Na mtu mmoja alikuwa na jamaa yake. Huyu jamaa yake alikuwa ni yani, akisafiri akienda wapi, kila anaporudi basi anarudi na zawadi, anamletea huyu jamaa yake. Walikuwa ni watu ambao wameshibana, kila atakakokwenda akirudi anamletea zawadi. Sasa huyu anayeletewa zawadi alikuwa hajaoa, ikafika wakati akatangaza kuoa. Baada ya kuoa, ile siku ya harusi, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanaita shahrul asal, mwezi wa asali. Waarabu wanasema shahrul asal, ambao wazungu sio wanaita nini, na jina lao nao wanaita. Kipindi kama hicho ni kipindi ambacho bado kuna jamaa, kuna ndugu ambao wanaosikia bwana ameoa, basi mtu anaondoka na zawadi, anabeba, anampelekea. Kaoa, mtu anachukua zawadi anapeleka, basi wakapata zawadi nyingi nyingi nyingi. Lakini sasa huyu bwana ambaye ameoa akawa bado ana shauku kubwa, yule jamaa yake anayemletea zawadi siku zote bado hajaleta zawadi. Lakini ikafika wakati yule bwana naye huyo boksi zuri limefungwa vizuri likapelekwa pale la zawadi. Wamekaa wametulia huyu bwana na mke wake, imefika wakati sasa tuanze kufungua hizi zawadi tuziangalie. Fungua zawadi ya kwanza wanaiweka, fungua ya pili wanaweka, ya tatu, ya nne, mpaka likafika lile boksi la jamaa yake. Mke akachukua lile boksi akalifunua taratibu. Alipolifunua, kila akiangalia ndani haoni kitu, kila akiangalia ndani haoni kitu. Anambia mume wangu, mbona naona boksi tupu tu hili? Akasema haiwezekani bwana, yule jamaa yangu mimi aniletee boksi tu. Akasema si hili. Akamwambia hebu likung'ute vizuri basi. Akashika lile boksi, kila akifanya hivi hamna kitu. Baadaye akakunguta sana hivi, akaona umedondoka unywele, umedondoka unywele. Akamwambia mume wangu, naona kuna unywele tu hapo. Akasema unywele? Yule bwana akahamaki sana, akakasirika sana, akampigia simu jamaa yake, yaani wewe wa kunifedhehesha mimi? Akasema vipi, unaniletea zawadi ya nywele? Akamuuliza, akamwambia kwani hiyo zawadi umeiona huko kwenye box? Akamwambia ndiyo nimeiona. Sasa wakati yule mke alivyodondosha hivi akauona ule unywele akauokota. Alipouokota ameushika hivi, yule mume naye akashika hivi. Akasema ndio zawadi hii. Kwa hiyo huyu kashika huku, huyu kashika huku. Umeelewana? Wakati ameshika na huyu kashika, ndo anampigia simu yule jamaa yake akimlaumu na kumfokea kwamba wewe unanifedhesha mimi, unaniletea zawadi ya nywele. Akamuuliza, wewe hiyo nywele mmeushika vipi? Akasema si huu mimi nimeushika na mke wangu kaushika. Akasema basi hiyo ndio zawadi kubwa kuliko zawadi yoyote ile. Sikiliza nikwambie jamaa yangu, namna mlivyoushika huo unywele ndivyo ambavyo mnatakiwa muishike ndoa yenu. Wewe usitumie nguvu kuvuta, wala mke naye asitumie nguvu kuvuta. Naelewana? Kwa sababu ukitumia nguvu unywele unafanya nini? Unakatika. Kwa hiyo mume akitumia nguvu utakatika, na mke naye akitumia nguvu unywele unakatika. Kwa hiyo kama ulivyokuwa unywele ndivyo ndoa inavyotakiwa. Mume akija juu, mke fanya nini? Jishushe. Na mke wakati mwingine akija juu, mume naye jishushe. Wote, sio kwamba mke ndo ajishushe tu alafu mume abakie juu. Unywele huu tumeshika wote wawili, mume ameshika na mke naye ameshika. Lakini ikitokea kwamba huyu amekuja juu na huyu naye kaja juu, matokeo yake ni nini? Sio mazuri. Mwisho wa siku utasikia ndoa imevunjika.